Bwana, kwa kuwa umesema tunapokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, upo katikati yetu. Zaidi ya yote Bwana, umesema utaishi ndani yetu na katikati yetu utatembea. Ee Bwana, tunasema asante kwa kuwa Roho wa uzima aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu yuko mahali hapa, anauisha nafsi zetu, anauisha miili yetu. Ee Bwana Yesu Kristo, asante kwa kuwa umesema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, kumcha Bwana kunatia fahamu, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ee Bwana, tunasema asante Yesu Kristo kwa kuwa tuna ufahamu wa Kristo Yesu, na kwa kukucha wewe Bwana unatuzidishia ufahamu, unatuzidishia hekima ambayo Bwana imefunuliwa kwetu. Ee Bwana, tunasema asante kwa kuwa unasema tumejaliwa kuzijua siri za ufalme. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Ndio maana tuko mahali hapa tunaliadhimisha jina lako, maana hatuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu Kristo, maana ndilo jina pekee ambalo tumepewa ulimwenguni kote, mbinguni na duniani. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka na nguvu na uweza, na ndilo jina la kuabudiwa na kuheshimiwa milele. Ee Bwana, utukufu ni wako na heshima na nguvu na uweza na mamlaka vikurudie wewe kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. Ufalme wa Mungu, haleluya. Wewe unaelewa nini unaposikia neno ufalme wa Mungu? Kitu gani kinakuja kwenye masikio yako, kwenye ufahamu wako? Ufalme wa Mungu ni neno ambalo tunalitumia ikiwezekana kila siku ya maisha yetu, au kama si kila siku basi mara kwa mara. Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Wengine wanatumia lugha nyingine, wanasema ufalme wa mbinguni. Wewe unasikia nini yani? Una picha gani inajengeka katika fahamu zako? Haleluya. Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Kitu gani unakisikia unaposikia hili neno? Basi nitakupa baadhi ya mitazamo ambayo ipo katika Biblia ambayo ilikuwa inazungumza kuhusiana na ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kuna mahali katika Biblia katika Luka 18, na nimesema nitakupa mitazamo, kwa hiyo unaweza ukaandika au ukanisikiliza. Kwa hiyo kuna mahali Yesu Kristo alifuatwa na mtu katika Luka 18:18 hadi 27. Alifuatwa na mtu akamwambia, nifanye nini ili niingie katika ufalme wa mbinguni? Akamwambia, unazijua amri? Akasema, ndiyo nazijua, usiibe, usiue, usizini. Na akasema, nimeyashika hayo tangu utoto wangu. Yesu akamwambia kwamba unapungukiwa na neno moja tu, uza kila ulicho nacho ukawagawie maskini, alafu uje unifuate. Yule mtu lile neno likawa gumu kwake, hakumfuata Yesu. Lakini alikuja akitaka kujua namna ya kuingia wapi? Ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Kwa maana yake, kwa jibu sahihi ni kwamba jibu alilompa Yesu ndio ilikuwa njia ya yeye kuingia wapi? Kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba alimwambia ili uingie katika ufalme wa mbinguni haijalishi wewe una pesa, kwa sababu yule mtu alikuwa tajiri sana, Biblia imesema. Sio issue ya kuwa na fedha nyingi na nini. Ila Yesu pia akaenda mbali zaidi akamwambia hebu uza hicho kila kitu ili ujue kabisa kwamba kila kitu hakihitajiki katika wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa kuna watu ambao wanajaji ufalme wa mbinguni kana kwamba jamaa unaona amefanikiwa na gari, huyu ana Mungu huyu. Na hiki na hiki, na Mungu. Lakini Yesu anajaribu kuonyesha, sio anajaribu, anatuonyesha kwamba hiyo concept ni ya uongo. Ufalme wa Mungu hauhusiani kuwa na vitu vya dunia hii. Haleluya. Lakini pia katika Warumi sura ya 14 mstari wa 17 na 18, Paulo anazungumza kwamba kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Pengine mtu akila akafurahi na nini, anaona hapa kweli, yani hapa Mungu kweli amenikumbuka. Yaani nyumbani wakiwa labda wanapika pilau kila siku na nini, labda ndio anaona kwamba hapa Mungu ni naye, hapa ufalme wa Mungu ninao. Lakini Paulo anasema kwamba kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Kwa hiyo ni mtazamo mwingine ambao unatupanua ufahamu. Sasa ufalme wa mbinguni ni kipi? Kitu gani kinatuashiria kwamba sasa hapa tunao ufalme wa mbinguni? Haleluya. Lakini pia Yesu mwenyewe katika Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 31 hadi 34 anasema kwamba msisumbukie mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Alafu anasema kwa sababu mataifa wanatafuta mambo ya namna hiyo hiyo. Kwa hiyo anatuonyesha pia kwamba ufalme wa Mungu si katika habari za mavazi, kwamba kwa sababu huyu jamaa amevaa hivi au huyu ana Mungu huyu. Yesu anaonyesha kwamba haihusiani na hicho. Haleluya. Lakini katika Wagalatia pia sura ya 2 mstari wa 16 na ile sura ya 3 pia mstari wa 10, Biblia inazungumza pia vizuri kwamba hatukupokea imani au wokovu kwa njia ya matendo ya sheria. Kwa hiyo kuna watu labda wako kwenye dini au kwenye sheria fulani wanajua kwamba kwa kushika hiki na hiki na hiki naingia ufalme wa mbinguni. Lakini Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Mungu au wokovu hauji kwa kushika matendo ya sheria, wala kwa namna hiyo hamna mwenye mwili anayehesabiwa nini? Haki. Sasa ufalme wa Mungu ni nini? Sasa tunaingiaje ufalme wa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe pia mtazamo mwingine chanya ambayo inazungumza kwamba, napenda tusome hii, tufungue pamoja katika Mathayo. Hapa tutapata mitazamo chanya, tuone pia Yesu anazungumza nini kuhusiana na ufalme wa Mungu ili tuendelee kujua. Mathayo sura ya 13, Mathayo sura ile ya 13. Nitasoma mstari wa 11. Mathayo 13:11. Neno la Mungu linasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Yesu anatuonyesha kitu kingine hapa kwamba inaonekana kuna watu ambao wanajua siri za ufalme wa mbinguni, alafu kuna wengine hawajajaliwa kuzijua. Kwa hiyo kumbe ufalme wa Mungu unaonekana kama ni kitu fulani ambacho kinahitaji mpaka Mungu akufunulie kujua. Anazungumza kwa habari ya ni siri ambazo kuna wengine hawajajua, ila wengine Mungu amewajalia kujua. Haleluya. Lakini pia tukienda mstari wa 44 hiyo sura 13:44 Mathayo anasema tena, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua lile shamba. Bado nakupa mitazamo. Sasa tena Biblia inatuonyesha kitu kingine kwamba yani ufalme wa mbinguni ni kama kitu fulani cha thamani ambaye kila anayeweza kugundua hiyo siri, yani ana uwezekano wa kuuza vile vitu vyote alivyokuwa navyo ili akipata hicho kitu. Tuko sawa sawa? Kwamba ni kitu cha thamani ambaye huyu mtu alipogundua kwamba kwenye shamba kuna hiki kitu, akasema yani sistahili kuwa na chochote, bora niuze kila kitu nipate hiki kitu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ule wa 45 anasema tena, ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo akainunua. Kwa hiyo inaonekana ufalme wa mbinguni una thamani Kuliko vile vitu ambavyo mtu anakuwa navyo, kiasi cha kwamba unamhamasisha kwamba auze kila alichokuwa nacho ili aone atafanya nini ili apate ufalme wa mbinguni. Haleluya! Unapata picha gani kuhusiana na ufalme wa mbinguni? Ila pia hapo hapo kwenye hiyo sura mstari wa 31, nataka tu upate picha bado. 31 anasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani kuja na kukaa katika matawi yake. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha tena, au Yesu Kristo anazungumza, inaonekana ufalme wa Mungu ni kama mbegu ndogo, kama tunajua mharadali. Sasa ile mbegu yake ikipandwa, ukienda kwenye mboga mboga au bustani ukapanda mchicha, ukapanda spinach, ukapanda nini Chinese, kila kitu, alafu ukapanda na haradali. Anasema kwamba mwisho wa siku ile haradali itakuwa kuliko zile zote, alafu itakuwa tena ni kama mti, hadi utakuwa unastahili hadi ndege kukaa juu yake. Kana kwamba ufalme ni kitu ambacho kikiingia kwenye maisha ya mtu kinaweza kuzaa zaidi ya vitu vyote. Haleluya! Ndio maana Yesu anasema pasipo mifano hakufanya nini? Hakufundisha. Kwa hiyo alitumia hii mifano ili mtu ujue ni kwa thamani gani, ni kwa ukubwa gani, ni kwa upana gani, ni kwa uzito gani ufalme wa Mungu uko. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa tunaona kichwa cha somo kinasema ufalme wa Mungu. Alafu hapo chini nimeandika niliumbwa kuwakilisha na kufunua ufalme wa Mungu, na sasa nimezaliwa mara ya pili. Kwenye mabano nimeumbwa ndani ya Kristo Yesu ili kuwakilisha na kufunua ufalme wa Mungu. Mimi na wewe tuliumbwa. Tunajua katika Biblia kwamba kuna uumbaji wa aina mbili, si ndio? Kuna uumbaji uliofanyika mwanzo Mungu alipomuumba Adam, lakini kuna uumbaji ambao unafanyika tunapozaliwa mara ya pili. Biblia inasema tunazaliwa katika Kristo. Mliumbwa katika Kristo Yesu tende matendo mema. Kwa hiyo inaonekana kuna uumbaji wa aina mbili. Kwa hiyo ule uumbaji wa kwanza lengo lake ilikuwa ni kwa ajili ya mimi na wewe kufunua na kudhihirisha ufalme wa Mungu. Alafu sasa na uumbaji wa mara ya pili kazi yake pia ni kwa ajili ya mimi kuwakilisha na kufunua ufalme wa Mungu. Twende slide inayofuata. Haleluya. Hapa sasa twende taratibu ili tujue ni kitu gani hiki ambacho Yesu alizungumza. Nini maana ya ufalme? Kabla tujaenda ufalme wa Mungu, basi tupate maana ya neno moja. Hivi ufalme ukisikia, unaelewa nini? Kuna tafsiri hapo nimeweka. Haleluya. Tunapozungumza kuhusiana na ufalme, kwa tafsiri ambayo ni ya haraka haraka na sahihi, ni mfalme na utawala. Unaposikia ishu ya ufalme, manake kuna vitu viwili, ufalme na utawala. Au kwa tafsiri nzuri zaidi ya hii neno utawala, naweza kusema ufalme, mfalme na eneo la kutawaliwa, ili ieleweke vizuri. Tunapozungumza ufalme, maana yake ni mfalme, maana yake kuna mfalme, alafu kuna eneo linalotawaliwa. Kwa hiyo huwezi ukawa mfalme wakati hauna eneo linalotawala. Kwa hiyo lazima awepo mfalme, ila pia liwepo eneo ambalo linatawaliwa. Sawa? Kwa hiyo nimeandika hapa Ufalme ni nguvu ya ushawishi ya mfalme juu ya eneo lake, akitawala au kufundisha kwa matakwa yake, makusudi yake na nia yake kwa ajili ya kutengeneza nchi na wananchi ambao wanafunua utamaduni, asili na utukufu wa mfalme. Tunapozungumza kuhusiana na ufalme, ambapo nimesema ni mfalme na utawala, maana yake yupo kiongozi ambaye ni mfalme. Huyo mfalme anakuwa na nguvu ya ushawishi, ambayo hiyo nguvu ya ushawishi anaitumia kwa ajili ya kutawala juu ya eneo lake. Lengo lake anatumia ile nguvu ya ushawishi ili awape wale watu wanaoongoza au alipe lile eneo lake nia ambayo yuko nayo, makusudi ambayo yuko nayo, fikra ambazo yuko nazo. Kwa tafsiri nyingine, kama mfalme ni mchapakazi, watu wote wanakuwa wachapakazi. Kama mfalme ni mvivu, watu wote wanakuwa wavivu. Kama mfalme hapendi kitu fulani, moja kwa moja kwenye hilo eneo hicho kitu hakitapendwa. Tuna nchi yetu hii ni ya kidemokrasia, lakini tulipata kiongozi mmoja alikuwa kama mfalme hivi, ambaye ni hayati Magufuli. Tunajua kabisa kwamba nguvu aliyokuwa nayo alipokuwa anasema ninataka wafanyakazi wote wafike saa 2, yuko Dar Ikulu, ila Mtwara, Bukoba, Kigoma wafanyakazi wanafika saa ngapi? Saa 2. Hiyo ndio maana halisi kwamba yule anakuwa na nguvu ya kuweza kuamrisha, alafu hao watu, wewe aidha ni mvivu au sio mvivu, kwa vyovyote vile utafunua picha ya mfalme. Maanake na wewe tutakuona saa 2, tutajua kwamba siku hizi wafanyakazi ni wachapakazi, kumbe ni nguvu ya mfalme. Maanake wanafunua tabia ya mfalme. Kwa kama mfalme ana upendo na watu wake, wale watu wote ambao amewaweka kwenye jopo lake watakuwa kama wana upendo, aidha iwe ni kwa kweli au si kweli, lakini tutajihisi kwamba sasa hivi tunapendwa, yani kwa kweli uongozi wa sasa hivi ni mzuri. Lakini hiyo ni nguvu ya nani? Ya mfalme. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya ufalme. Kwa hiyo tafsiri tukiiweka kwenye ufalme wa Mungu, manake Mungu anayo picha yake, anayo taswira yake, anayo namna ambaye yeye yuko. Sasa hiyo namna, kuna sehemu au eneo ambalo anatawala aliifunua ili watu wale waishi, watende, wafunue ile picha ambayo yeye yuko nayo. Haleluya. Kwa hiyo mara zote huwa tunazungumza sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Sisi ni watoto wa ufalme wa Mungu. Kwa maana tumepewa ufalme usioweza kutetemeshwa wala kutikiswa. Kwa hiyo tunapozungumza hayo yote inabidi tujue kabisa kwamba hiki kitu tunachozungumza kimekaa vipi, kinahusiana na nini na kinatendaje kazi. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu, maanake ni nguvu ya Mungu ya ushawishi katika maeneo ambayo anayatawala, kwa makusudi yake, kwa matakwa yake, kwa nia yake, kwa ajili ya kutengeneza nchi au wananchi ambao wanafunua utamaduni wa Mungu, wanafunua asili ya Mungu, wanafunua utukufu wa Mungu. Kwa vyovyote vile ukijijua wewe ni kiongozi au wewe umewekwa kuwa wakili au wewe ni mfanyakazi au wewe unatenda kazi katika jopo la ufalme wa Mungu, manake tunachotaka tukione kwako, tuone ile nguvu na ushawishi na ile taswira ya yule mfalme wako anayekuongoza alivyo. Haleluya. Kwa hiyo anayehubiri anahubiri ili kufunua taswira ya Mungu. Anayeomba anaomba kufunua ile taswira ambayo Mungu anaitaka. Anayetoa anatoa kwa ajili ya kufunua ile taswira kwamba kama angekuwa ni Mungu angefanya hivi. Kwa hiyo huduma zote na kila kitu ni kwa ajili ya kufunua. Hata sisi sote Tunapotendeana sisi kwa sisi, maana yake tunafunua kile kitu ambacho Mungu anakitaka au taswira ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunapojua kwamba tunapozaliwa mara ya pili, Biblia inatuambia kwamba lazima tugeuzwe nia zetu. Lazima tugeuzwe fahamu zetu. Lazima tugeuzwe vile tunavyofikiri. Maana yake nini? Maana yake mwanzo tulikuwa kwenye ufalme wa giza, ufalme wa shetani, ufalme wa adui. Kila mfalme nimesema anatoa matokeo kulingana na nguvu ya ushawishi wake, si ndio? Kwa hiyo maana yake mfalme shetani alipokuwa akitawala, alikuwa anatoa watu wa namna yake. Biblia inasema yeye ni muongo tangu mwanzo, kwa hiyo anatoa waongo. Yeye ni muovu tangu mwanzo, anatoa waovu. Yeye alikuwa na kiburi, akataka kumuinukia Mungu, anatoa watu wenye viburi. Kwa hiyo tunazaliwa mara ya pili, tunaingia katika ufalme wa Mungu. Maanake sasa hivi mfalme wetu sio yule wa kwanza, ila mfalme wetu sasa hivi ni Mungu. Kwa hiyo huyu mfalme ndio maana yeye kwa sababu ana upendo, atushurutishi kama yule wa kwanza. Huyu anatufundisha ili tujue kwamba sasa hivi tunatakiwa tufanye hivi. Sasa hivi tunatakiwa tufanye hivi. Ndio maana tunasema kugeuzwa nia. Ndio maana Biblia imezungumza kwamba hatuifatishi tena namna ya dunia. Maana yake nini? Maana yake dunia ina mfalme wake. Sasa huyo mfalme ana namna yake ya kutawala na anatoa watu wa namna yake na viongozi wake wanamfanana yeye. Sasa sisi ambao tumezaliwa katika huu ufalme hatufatishi tena hao wana. Hapana. Sisi tunafatisha huyu mfalme wa sasa hivi na tunafanana na huyu mfalme wa sasa hivi, na matunda tunayoyatoa ni sawa sawa na mfalme wa sasa hivi. Kwa hiyo hata tunapojifunza kitabu cha Warumi ni Biblia nzima ni kuhusiana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hata inapofundisha pale kama tulivyosoma leo kwamba jinsi ambavyo tumefia torati na nini, inakupeleka mbali zaidi ujue kitu gani kilikuwepo na nini na kila kitu, lakini lengo kubwa iliyobeba ni ufalme, kwamba wewe inabidi ubadilike kutoka katika namna ya ufalme wa shetani uanze kuishi sasa na ufalme uliopo sasa hivi. Huu ufalme una vitu vyake ambavyo umekuja navyo. Kila ufalme tunajua una sera, si ndio? Hapa kazi tu. Kwa hiyo wale watu wanaishi kulingana na hili sera. Kwa hiyo sera za huku ni neema, ni upendo, ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu, ni haki. Kwa hiyo huku kuna sera zake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukiwa na sera za kule, maanake wewe bado hujakubaliana na ufalme ambao unakutawala sasa hivi. Haleluya. Tumeelewa maana ya ufalme? Twende slide inayofuata. Sasa baada ya kujua nini maana ya ufalme, napenda tujue dhana za ufalme au dhana za kifalme. Au naweza kusema nyenzo au vitu vichache, nimeandika vichache sana ambapo vinatenda kazi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu akikuuliza ufalme wa Mungu ni nini, una tafsiri ya kumpa. Mtu akikuuliza nini maana ya ufalme wa Mungu, maana yake una tafsiri ya kumpa. Kwanza lazima ujue kwamba yupo mfalme, alafu lipo eneo ambalo linatawaliwa. Sasa twende katika dhana za kifalme. Nimeandika hapa, ufalme unaathiriwa zaidi na ufahamu wa mfalme. Ufalme unaathiriwa zaidi na ufahamu wa mfalme. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba vile mfalme atakavyofikiri ndio inaamua ufalme wote uweje. Sasa nikusaidie ili tusije tukachanganya. Ndio maana nimesema nchi yetu iko chini ya demokrasia. Lakini demokrasia ni tofauti kabisa na ufalme. Demokrasia tunajua kwamba viongozi wanawakilisha wananchi, si ndio? Kwa hiyo hata katiba ya nchi haitoki kwa viongozi, inatoka kwa nini? Kwa wananchi. Tuko sawa sawa?
Lakini kwenye utawala wa kifalme mawazo hayatoki kwa wananchi, mawazo yanatoka kwenye kichwa cha nani? Mfalme. Mfalme Herode alipofurahi akasema kwamba mwanangu, hebu niombe kitu chochote nitakupa, hata ukitaka nusu ya ufalme nitakupa. Mtoto akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo maisha ya mtu yakaathirika kwa sababu tu ya mtu amefurahi huku, sijui unanielewa? Kwa maana yake ile inayokuwa katika kichwa cha mfalme inaathiri ufalme wote. Kwa mfalme Herode aliposema kwamba kuna nyota imeonekana sehemu nyingine, haiwezekani. Mamajusi akamwambia ni mfalme, haiwezekani, hebu watoto wote wafe. Unaona? Yaani mfalme anachokifikiri kinaathiri ufalme wote. Kwa hiyo ufalme wa Mungu na wenyewe unatenda kazi vile vile. Kwanza kabisa inabidi ujue aliyeanzisha dhana ya ufalme wa kwanza ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ndiye aliyekuwepo kabla ya wanadamu na kabla ya vitu vyote. Na dhana pekee ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe ni dhana ya kifalme. Ila demokrasia, sijui nini, zote zilizofuata zimetoka kwa wanadamu. Kwa hiyo dhana ya kifalme peke yake ndio imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba ufalme wa Mungu unaathiriwa na ufahamu wa mfalme. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja akasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia. Yesu alikuwa anajua kwamba yeye ni mfalme. Kwa hiyo alikuwa wanamwambia, Bwana, siku ya Sabato hatufanyi kazi. Sasa mimi si mfalme, mimi nimesema hivi. Kama ukianza kuelewa hiyo tafsiri utajua Yesu alikuwa anatendaje kazi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu ni mfalme mpaka leo. Kwa hiyo alichokuwa yeye anakifikiri katika ufahamu wake ndicho alichokuwa anakisema, kwamba mpende jirani yako na mchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Kwa hiyo usianze kusema mbona Torati ilikuwa inasema hivi, sasa mfalme umeshakubali kuingia chini ya mfalme huyu, yeye amesema hivyo. Kwa hiyo na neno la mfalme sio majadiliano. Neno la mfalme ni amri. Haleluya. Ndio maana hamna sehemu utakuta kwamba watu wanaenda kujadili neno la Mungu. Sasa unaonaje huu mstari, tuutoe au la? Ila ukiona watu wa namna hiyo, Biblia inawaita wapinga Kristo, wako nje ya ufalme wa Mungu. Wewe mtumishi, kweli unaona hiki kitu kweli unaweza ukaenda nacho hata kama ni wewe? Hujui. Neno la mfalme alijadiliwi. Haleluya. Kwa hiyo ufalme pia unaongozwa na neno la mfalme. Kwa hiyo kama ukiwa kwenye ufalme, au unaweza kusema viongozi wanaokuwa kwenye ufalme wanakuwa wanatamani sana mfalme awapende, azungumze vyema, kwa sababu atakachozungumza kinawasaidia. Ila kwa vyovyote tu wakisikia kwamba mfalme amezungumza isivyo, anajua hapo hamna tena. Kwa hiyo ufalme unaongozwa na neno la mfalme. Ndio maana sisi wana wa ufalme tunaongozwa na neno la nani? La Mungu. Haleluya. Katika Luka 5:5, nafikiri ipo hapo, si ndio? Luka 5:5 anasema, tunaweza tukasoma pamoja. Anasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini haleluya, haleluya kanisa, lakini manake Petro alijua ninaongea na mfalme, kwa akajua neno la mfalme linaweza likabadilisha mazingira. Kwa hiyo kwa neno la mfalme ni kweli kabisa alikuwa amekosa samaki usiku kucha, lakini neno la mfalme lilisababisha samaki zipatikane. Sijawahi kuona uvuaji wa samaki mchana kwa kutumia nyavu, labda najua ile ndoano na nyewe utabahatisha sana, lakini kwa neno la mfalme samaki walipatikana mpaka mitumbwi ikataka kufanya nini? Kupasuka. Kwa hiyo ukitambua hivyo hivyo neno la Mungu kwamba linakuja kwako ni neno la mfalme, lina uwezo wa kufanya. Haleluya. Kitu kingine hapa, neno la mfalme ni amri na halijadiliwi. Neno la mfalme ni amri na Halijadiliwi. Hiyo Marko 1:22 nimeandika hapo. Anasema wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Walishangaa, huyu jamaa mbona kama anafundisha na amri sana, ni kama anatuamrisha hivi. Kwa hiyo watu walikuwa na mashaka, hawakujua kwamba huyu ni mfalme. Kwa hiyo anachokizungumza yani ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yaani haina discussion. Ndio maana hamna mahali popote Yesu kuna neno amezungumza akijadiliana na wanafunzi wake kwamba sasa mnaonaje? Alikuwa akizungumza, amezungumza moja kwa moja. Arudi nyuma kwamba hamna mahali kwenye Biblia wanafunzi wa Yesu walimbadilisha Yesu kwamba mmesikia maneno usizini. We Yesu ona. We Yesu, we hiki kitu kinawezekana kweli? Akaamua abadilishe mawazo. Hamna sehemu ya namna hiyo. Yaani pote alikuwa anasema direct kwa sababu ni mfalme anaamrisha. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo muonekano wa ufalme ni vile mfalme alivyo. Kwa hiyo ufalme wote, nchi yote ya Tanzania ilivyokuwa inaonekana mpaka ikaenda uchumi wa kati, ni vile wazo la nani? La mfalme lilivyo. Lilipoona nchi ni tajiri ikawa nini? Tajiri. Lilipoona kwamba inaweza kuingia uchumi wa kati ikaingia wapi? Uchumi wa kati. Kwa neno la mfalme au ufahamu wa mfalme ni kitu ambacho kinaathiri sana ufalme. Kwa mawazo atakapokuwa nayo mfalme akaona kwamba tunaweza tukaishi bila mkopo, tuliishi bila nini? Kwa hiyo mfalme mwingine ameingia au whatever, lakini kama atakavyoona vingine inakuwa hivyo hivyo. Sasa hatuzungumzi kwa habari ya dunia, ila kwa mifano tunaelewa kitu gani kinaendelea. Kwa katika ufalme wa Mungu vile vile ni kwamba ufalme wa Mungu unatakiwa kuonekana kama vile mfalme alivyo, Yesu Kristo. Kwa muonekano wa mfalme ni mfalme alivyo, ufahamu wake, utamaduni wake, asili yake, makusudi yake na nia yake. Kwa hiyo kama mfalme ana upendo, ufalme wote una upendo. Kama mfalme ni mkorofi, anapenda vita kama hao tunaowasikia huko Ukraine, taifa zima wanajeshi wote ni vita, hamna namna. Inatuonyesha mfalme alivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa mfalme ameona kitu kimemchanganya, anasimama kwenye media anasema kwamba wamefanya hiki na hiki, sasa tunafanya hiki na hiki. Yeye haendi kupigana, haendi kufanya hatua yoyote, wala lile bomu litakalotumwa alimfikii mfalme. Lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu ya ufalme, kwa sababu ya ufahamu wa mfalme, ufalme wote unaathirika. Kwa hiyo huyu Biblia inamsema kama mfalme wa namna gani? Ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mshauri wa ajabu, maongeo yake na enzi yake hayana mwisho kamwe. Haleluya. Naye atatawala katika kiti cha nani? Cha mfalme Daudi. Haleluya. Kwa hiyo huyu mfalme, yeye ufalme wake wote unakuwa na amani kwa sababu ni mfalme wa amani. Ndio maana Biblia ikasema vizuri katika Galatia kwamba matunda ya Roho ni yapi? Anaonyesha kwamba vitu ambavyo huyu mfalme ako navyo ni hivi: ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni kiasi, ni fadhili na mengine mengi yanayofanana namna hiyo. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kuhusiana na ufalme wa Mungu, ufalme uliopo, ufalme unaokutawala. Kwa sababu kwa vyovyote vile usipotawaliwa na ufalme wa shetani, unatawaliwa na ufalme wa Mungu. Usipotawaliwa na ufalme wa Mungu, unatawaliwa na ufalme wa shetani. Lakini sisi tunajua kwamba tumeshazaliwa katika Mungu, tuko chini ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo lazima tujue hivi ufalme wetu, kwa sababu unapotakiwa ujue katika nchi ya kifalme wananchi wanajua haki zao. Kwa hiyo kama hutajua haki yako ni ipi, maana yake utaonewa siku zote. Lakini ukijua haki yako utajua, kumbe mfalme alishaachilia mkopo wa wanavyuo siku zote, alafu mimi sijapata mkopo. Hapo ndio mtu anadai. Lakini kama hujui, utasema nilikosa hiki, nilikosa hiki, au ilikuwa hivi hivi na hivi. Haleluya.
Kwa lazima sisi tujue ufalme wetu, hivi mfalme wetu amesema nini? Hivi mfalme wetu ametupa kitu gani? Hivi uhuru wa nchi ambayo tumeingia ni namna gani? Hivi katiba ya nchi ambayo tupo sasa hivi, hivi inatuongozaje? Hivi ni ya kutunyanyasa au la? Hivi hii ufalme umekuja na magonjwa au vipi? Hivi ufalme umeleta kitu gani? Umeleta umaskini, shida au umeleta nini? Lakini mfalme anasemaje? Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Kufanya nini? Kutangaza habari njema, kutangaza kufunguliwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini? Uliokubaliwa, kuwatoa maskini katika umaskini wao. Kwa hiyo usipojua hayo yote utaishi katika utumwa. Kumbe mfalme ameshaachilia neno muda mrefu. Haleluya. Tuko sawa sawa? Amen. Amina. Twende slide inayofuata. Mwambie jirani yako unaelewa? Unaelewa ufalme wa mbinguni? Ukiulizwa hapo unaweza ukasema maana ya ufalme wa mbinguni? Haleluya. Saa 5:31. Ni mapema. Ndio. Amina. Basi slide inayofuata inasema Mungu ni nani? Mungu ni mfalme. Kwa baada ya kujua concept zote za ufalme, ufalme ukoje, tumepata fahamu mbalimbali ili tuweze kufikiria, ili tuweze kutafakari hiki ni kitu cha namna gani. Sasa tunaona Mungu ni mfalme. Nimesema ufalme ni mfalme na eneo ambalo anatawala. Kwa hiyo tukiangalia hapa, Mungu ni mfalme. Ni mfalme wa eneo gani? Ni mfalme wa mbinguni au ni mfalme wa utukufu? Maana unaposikia mbingu au unaposikia utukufu, ni eneo ambalo Mungu anatawala. Haleluya. Mungu ni nani? Ni mfalme. Tukiangalia katika hiyo Zaburi imeandikwa hapo 24 mstari wa 8, anasema nani mfalme wa utukufu? Alafu anajibu anasema Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana wa vita. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha kama yeye ni mfalme wa utukufu, Bwana mwenye nguvu. Alafu anasema yeye ni mfalme hodari. Alafu anasema yeye ni Bwana hodari wa vita. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sifa za mfalme ambao tuko naye. Ni mfalme ambaye ni hodari. Maana inapotokea vita, huyu mfalme ni hodari. Jeshi lake halishindwi. Yeye anatawala. Haleluya. Alafu hapo nimeandika kwamba mwanzilishi wa mfumo wa kifalme ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mfalme wa kwanza kutawala. Na alikuwa anatawala wapi? Mbinguni. Na eneo lake analotawala ni mbinguni au kwenye utukufu. Lakini pia kitu kingine tukifahamu, anatawala katika ulimwengu wa roho. Nimeandika hapo. Kwa hiyo Mungu ni mfalme, anatawala mbinguni, anatawala katika utukufu, ila pia anatawala katika ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako kwamba Mungu ni mfalme, anatawala mbinguni, anatawala kwenye utukufu, alafu anatawala katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mungu anatawala katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa sababu tunajua kwamba kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sasa Biblia inatuonyesha kwamba Mungu yeye anatawala katika ulimwengu wa roho. Slide inafuata. Hapo tunaona wazo la mfalme ambaye ni Mungu. Nimesema kwamba ufalme unaongozwa na wazo la nani? La mfalme na lile neno atakalotamka.
Ufalme unaathiriwa na fahamu za mfalme, ila pia ufalme unaongozwa na neno atakalotamka nani? Mfalme. Kwa hiyo tunaona wazo la mfalme. Tunajua kawaida wafalme wana kawaida ya kupanua tawala zao. Sawa? Wafalme wanaweza wakaongeza tawala zao kwa kuzaliana. Kwa mfano tunajua kuhusiana na mfalme Suleiman. Anajulikana kwamba alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ufalme wake ni mkubwa sana duniani, kwa sababu kati ya njia ambayo mfalme yule alitumia ni kuzaliana. Alikuwa na wake wengi sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa na jeshi kubwa sana. Alikuwa na vizazi vingi sana. Hiyo ni njia mojawapo ambayo mfalme anapanua ufalme wake. Lakini pia falme zinapanuka kwa kuungana, kama ilivyokuwa kwa Tanganyika na nini na Zanzibar. Tunafahamu, si ndio? Kwa hiyo hizi falme mbili zilipoungana zikatengeneza falme moja yenye nguvu zaidi. Ila pia ufalme unaweza ukapanuka kwa kuteka nyara. Unaweza ukaamua kwenda kuvamia eneo fulani. Unapovamia lile eneo, ukimpiga yule mfalme ukamweka chini ya miliki yake, ule ufalme umeongezeka eneo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ambaye ni mfalme alipata wazo la kuongeza na kukuza na kupanua utawala wake, ila yeye alitumia njia ya kuzaa watoto. Na kama tunavyojua mtoto wa mfalme ni nani? Mtoto wa mfalme ni nini? Mtoto wa mfalme ni mfalme. Ndio maana unasikia prince. Twende slide inayofuata. Sasa basi, kwa sababu tulijua kwamba wazo la mfalme aliamua kupata watoto, aliamua kuzaa kutumia njia ya kuzaa Mungu. Kwa hiyo tusome pamoja katika Mwanzo 1:26. Nafikiri iko hapo, unaweza ukasoma. Mwanzo 1:26. Kwa hiyo hapa tunaona Biblia inatuonyesha kitu kwamba mtu ni wazo la mfalme. Mwanzo 1:26. Tusome 1, 2, 3, twende pamoja. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Maanake huyu mtu tutakayemtoa atakuwa yuko kama sisi. Sasa tunajiuliza Mungu yukoje? Kwa sababu unaweza ukasikia kwamba mtu anazungumza kwamba sisi, wewe usinitukane, sisi sote ni mfano wa Mungu. Lakini tukiangaliana hapa sura zote ni tofauti. Sasa Mungu anafananaje? Hamna mtu anafanana hapa na mwenzake. Mbali zaidi ni kwamba kuna wanaume, kuna wanawake. Lakini Biblia iko clear katika Yohana 4:24 hatutasoma, anasema Mungu ni nini? Mungu ni roho. Kwa hiyo kumbe kama Mungu ni roho, alitoa mtoto ambaye ni nini? Ni roho. Haleluya. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa Mungu ni roho. Kwa hiyo watoto aliozalisha, alizalisha roho. Alafu sasa hapa Mungu anaonyesha kitu kingine zaidi, anasema Mungu akasema, Mungu ambaye ni mfalme akasema, akazungumza. Nimewaambia neno la mfalme linafanya nini? Ni sheria au ndilo linatawala, linaongoza. Kwa Mungu alizungumza. Alipozungumza akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu anatoa kwa ajili gani? Wakatawala. Sisi ni wafalme. Mimi Mungu ni mfalme. Sasa ninataka mfalme mwingine kutoka katika kizazi changu akatawale. Kwa hiyo mwanadamu ni wazo la Mungu, Mungu ambaye ni mfalme. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa mfalme, uliumbwa ili ukatawale. Ukatawale nini? Kwa hiyo tumesema kwamba mfalme ni ufalme, Mfalme na sehemu ya kutawala. Kwa hiyo Mungu anaonyesha eneo ambalo huyu inabidi atawale. Hawezi kuwa mfalme tu. Akatawale nini? Samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo eneo la mfalme huyu ambaye tunamtengeneza sasa hivi atatawala juu ya ndege wa angani, samaki, wanyama, nchi, kila kinachotambaa juu ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo ukiendelea pale Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tunapoona mtu ni mmoja, ila huyo mtu Biblia inasema akawaumba mwanaume na mwanamke. Manake mtu ni mmoja, ila huyo mtu amebeba jinsia mbili, mwanaume na mwanamke. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu ambaye ni mfalme Adam, katika ile fomu ambayo yeye yuko, ambaye ni roho, unaweza ukasogeza slide inayofuata tuna. Yeah. Mungu akamuumba mtu ambaye yeye ni roho. Alipomuumba huyo mtu ambaye ni roho, sasa yeye ndio mfalme anayetawala kule kwenye roho, Mungu mwenyewe. Wakasema huyu mtu hawezi kutawala mimi ninapotawala. Kwa hiyo sehemu yake ni kutawala ni wapi? Kwenye nchi, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu unaoonekana. Kwa hiyo alipomuumba huyu mtu, Biblia inatuambia ikabidi aende kufanya mavumbi. Tunaposoma kwa mtu ni unaposikia wakati Mungu anaumba nchi alisema sasa tunaumba ndege. Ndege ile ni group ambalo limebeba sijui bata, sijui kuku, sijui nini, sijui nini, ila ni group linaitwa ndege. Kadhalika akasema tuumbe samaki. Kwenye samaki humo kuna nyangumi, kuna sato, kuna sangala, kuna kibua, wote wako humo. Kwa hiyo hilo ni group linaitwa samaki, lakini limebeba vitu. Kwa hiyo alipofika kwenye hii species ilikuwa inaitwa mtu. Ila hii mtu ilikuwa imebeba vitu viwili, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo Mungu aliposema kwamba anamuumba mtawala, manake alimuumba mtu akiwa ni mtawala. Lakini huyo mtu tunaona ndani yake anakuja kutokea mwanaume na mwanamke. Manake nini? Manake wote ni watawala. Kuna watu wana concept kwamba wanaume tu ndio wameumbwa kutawala, kwa hiyo wanawake hapana. Hapana. Biblia haijasema hivyo. Mungu wakati anasema tumfanye mtu akatawale, kwa alisema huyo mtu ataenda kutawala. Kwa hiyo jukumu la kutawala likawa ndani ya mtu, ila huyo mtu anakuja kuwa amebeba nini? Amebeba mwanaume na mwanamke. Ndio maana wakati Mungu anakuja kumuumba Hawa, akurudi kuumba upya. Alitoa kwa huyu mtu aliyekuwa ameshamfanya, akazalisha kutokea kwake. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mwanaume na mwanamke ni watawala. Tunaposema mwanaume na mwanamke ni sura na mfano wa Mungu, wao ni roho. Mimi na wewe ni nini? Ni roho. Tunaposema tunamfanana Mungu, maana yake sisi ni roho, Mungu ni roho, kwa hiyo tunamfanana Mungu ni roho. Ndio maana watu fulani walimwendea Yesu wakasema kuna mama mmoja alikuwa aliolewa na ndugu wa kwanza akafa. Akaolewa na ndugu wa pili akafa. Na sheria ya Musa ilikuwa inasema kama yule mtu akifa bila kumzalia watoto, anaweza akamrithisha yule mke kwa ndugu mwingine ili amzalie watoto. Kwa hiyo aliolewa na mke ndugu wa kwanza akafa, ndugu wa pili akafa bila watoto, ndugu wa tatu akafa, ndugu wa nne akafa, ndugu wa tano akafa, wa sita akafa, saba akafa, wote wakafa bila kumzalia watoto. Alafu wale wakamuuliza, sasa kwenye kiama ya wafu huyu atakuwa ni mke wa nani? Haleluya. Yesu alianza na jibu moja ambalo ni zuri sana. Akasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Maanake unapokuja kuchanganya haya mambo, Biblia inasema unapotea. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia kwenye kiama ya wafu wote wanakuwa kama malaika. Kwenye kiama ya wafu hakuna kuoa wala kuolewa.
Kwa kuna dini zinazojidanganya kwamba zikifika huko zitakuwa na mke mzuri au whatever. Hiyo unajidanganya kwa sababu Yesu amesema katika kiama wafu hakuna mke wala mume. Haleluya. Manake tunarudi katika ile asili yetu ambayo ni nini? Ni roho. Haleluya. Mtu ni roho. Ila kwa ajili ya kutawala ulimwengu wa mwili ilizalishwa mwanaume na mwanamke. Tuko sawa sawa? Tunaelewana watu wa Mungu? Mwambie jirani yako wewe ni roho. Mwambie jirani yako katika ulimwengu wa roho hamna mwanaume wala mwanamke. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kafikiri kwamba itakuwa labda wakina mama ndio wanaweza kuomba sana au wakina baba, kwa sababu wameandikwa sana kwenye Biblia, wenyewe wana namna fulani wanaweza kumfikia Mungu vizuri, ila sisi hapana. Hamna kitu cha namna hiyo. Haleluya. Ndio maana kule amesema Mungu ni roho, wamwabuduo hawataki kumwabudu katika jinsia zao. Hawataki kumwabudu kama mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Ila wanamwabudu katika ile ile asili ambayo yuko yeye ya roho na kweli. Haleluya. Ndio maana hapa mtu tunakuwa tunasema kwamba ukija kuabudu usije unaabudu kwa fikra zako kwamba hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki sasa kinanisababisha mimi nisiabudu. Hapana. Ameshakwambia vizuri kwamba ukija kwa namna hiyo hautamwabudu. Ndio maana yule mwanamke alifikiri kwamba kuna eneo fulani hilo litakuwa lina upako sana wa kwenda kuabudia. Au Yerusalemu sasa kuna nguvu nyingi za Mungu, ndipo tunaenda kuabudia. Mungu akasema, Yesu akasema kwa sababu mimi ni mfalme, sasa nimeleta kitu hichi hapa. Hatumwabudu Mungu tena kwa staili hiyo. Haleluya. Tuko sawa sawa? Amen. Sasa twende slide inayofuata. Sasa mtu ni nani? Muulize jirani yako, mtu ni nani? Mtu ni nani? Mwambie tena, wewe ni nani? Haleluya. Kama hutajitambua inakuwa ngumu sana kujua kwamba kwenye ufalme kuna nini na nini. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema analituma neno kutuokoa katika maangamizo. Haleluya. Kwa hiyo nimeandika hapa utambulisho sahihi wa mtu. Nimekosea kuandika hapo, ila maana yake iko vile vile. Utambulisho sahihi wa mtu unapatikana kwa muumbaji. Utambulisho sahihi wa mtu unapatikana kwa nani? Kwa muumbaji. Utambulisho sahihi wa simu ya Samsung unapatikana kwenye kiwanda cha Samsung. Unaweza ukaniuliza mimi kwa nini simu zote hazina hiki kibatoni hapa, lakini Samsung mwenyewe anaweka hicho kibatoni. Mimi sina maana, sijui. Kwa nini waliamua S10 watoe hii kibatoni? Sasa hivi fingerprint iko pale juu. Mimi sina majibu. Haleluya. Kwa hiyo jibu sahihi linakuwa kwenye, kuna kitabu kimoja kwenye bidhaa yote unayonunua kimeandikwa manual, si ndio? Manual guidebook. Yaani kuna kikaratasi ukinunua kitu chochote, kuna kikaratasi unakikuta mle ambacho kinasema ni karatasi ya maelekezo kwamba ili ujue namna sahihi ya kutumia hiki kitu, soma hii kwanza. Hata kama ni dawa, hata iwe simu, hata iwe nini. Ukifungua tu ile package yake au box lake, unakuta kile kikaratasi. Kwa hiyo wale watengeneza bidhaa wanajua kwamba ili yule mtu asitumie bidhaa yetu isivyotakikana, kwa sababu akitumia isivyotakiwa inaweza ikamwathiri, au anaweza akawa amelipia gharama za bidhaa alafu akatumia asilimia ndogo. Mfano mdogo ni kama remote ya TV. Ile remote unapoinunua umelipia kila button pale, lakini unatumia button kama tatu: play, pause, stop, open, toa CD. Manake hizi ulizigharamikia lakini usitumii. Kwa hiyo ndio maana wanatuma manual.
Kuna mtu simu yake anajua kupiga na kukata basi, lakini umelipia vitu kibao mle kwenye simu wakati unanunua ile bidhaa. Kwa kawaida ya kiwanda lazima itume manyo. Manyo. Haleluya. Kwa hiyo manyo iliyotumwa hii hapa. Kwa hiyo kwa tafsiri nzuri zaidi ni kwamba kabla ya kutumia hii product, kabla ya kutumia hii bidhaa, lazima tujue hivi manyo inasema nini. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ujue matumizi sahihi ya kwa nini mwanaume yupo, kwa nini mwanamke yupo, kwa nini mtu yupo. Soma. Sasa kuna mtu utamkuta ameenda kwa mtu wa saikolojia, anaenda kuomba ushauri kuhusiana na product. Yule mtu wa saikolojia hajasoma manyo, atakupa maelekezo ya kwake. Mimi ukiniuliza sitakosa jibu la kukupa kwamba unajua kibato nalikiweka hapa ili kurahisisha kwamba ili kubonyeza hapa usihangaike sana kama zile simu nyingine. Nimekupa jibu utaondoka nalo, lakini je, ndio maana hiyo? Kwamba unajua hili gari walipolitengeneza, yani walilitofautisha kidogo na lingine. Kwa hiyo walifanya namna nzuri ili yani sitakosa jibu la kukupa. Hata wanasaikolojia, hata madaktari watakupa majibu, lakini je, ni majibu ya kutoka kwa mtengenezaji? Haleluya. Kwa hiyo utambulisho sahihi wa mtu unapatikana wapi? Kwenye neno, kwenye nini? Haleluya. Kwa hiyo nimeandika hapa pande tatu za mtu kulingana na hii imani. Mwanadamu ana pande tatu. Pande ya kwanza tunaita roho. Pande ya pili tunasema nafsi, na pande ya tatu ni mwili. Kwa hiyo mtu yuko katika roho, nafsi na mwili. Mwambie jirani yako, mimi niko katika roho, nafsi na mwili. Mwambie hajakusikia, umemnongoneza. Hiki kidokezo kinapatikana katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza 5:23, nitasoma. Anasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba Mungu atutakase, inaanza na nini? Mungu awatakase nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Kwa hiyo mwanadamu yupo katika pande tatu. Sehemu ya kwanza ni roho. Nimeandika hii inahusika na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utakapotaka kudili na kitu chochote cha ulimwengu wa roho, inayohusika ni nini? Ni roho. Kwa hiyo ukitaka kudili na kitu chochote cha ulimwengu wa roho kwa kutumia mwili, umeenda kinyume. Maanake utahangaika, utafanya kile inavyowezekana, utatumia nguvu nyingi, lakini kumbe hiyo sehemu ilibidi udili kwa kutumia roho. Haleluya. Lakini pia sehemu ya pili ni nafsi. Hii inahusika na ulimwengu wa ufahamu, au kwa lugha nyingine ulimwengu wa akili. Hapa ndipo kuna akili, kuna utashi, kuna hisia. Kwa hiyo katika nafsi yako, ukitaka Roho Mtakatifu akujaze katika nafsi yako, utapoteana, kwa sababu Roho Mtakatifu hatakaa katika nafsi yako. Haleluya. Kwa katika nafsi tunaweka maarifa, ujuzi, taarifa, tunakuwa na emotions, hisia, tunakuwa tuna fikra, mawazo katika ulimwengu wa nafsi. Haleluya. Na ulimwengu wa mwili, hii inahusika na ulimwengu wa mwili unaoonekana kwa macho, kwa kutumia macho hayo. Alafu Biblia inasema hii ni maskani yetu au hii ni nyumba. Kwa hiyo kwa tafsiri nzuri zaidi, mtu ni roho, ana nafsi, anaishi kwenye mwili.
Mtu ni roho, wewe ni roho, una nafsi, unaishi kwenye mwili. Haleluya! Wewe ni roho, una nafsi, unaishi kwenye mwili. Ndio maana Paulo akasema, nautumikisha mwili wangu isije nikisha kuwahubiri wengine nikawa mwenyewe wa kufanya nini? Wa kukataliwa. Manake nina I, nafsi hiyo I, yaani inaonyesha kwamba kuna ni mtu, yaani inaonyesha uhai. Nina, mimi hapa nina. Kwa hiyo huyo nina ni tofauti na kile kitu anachokitumikisha. Nikisema naisukuma hii Biblia, ninaisukuma hii Biblia, usije ukasema mimi ni Biblia. Kwa ninatumikisha mwili wangu, manake Paulo sio ule mwili, ila Paulo yupo na mwili upo. Kwa hiyo Paulo ni roho, alafu mwili wake anafanya kazi ya kuutumikisha. Haleluya, tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama utajitambua katika utambulisho huu, utaweza kabisa kuelewa neno la Mungu linakuwa linazungumza kuhusiana na nini. Utaweza kuelewa kabisa kwamba Injili na kila kitu kuhusiana na ufalme wa Mungu kinatendaje kazi. Lakini kama utajumuisha vyote kama kitu kimoja, hautaweza. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanadamu wa tabia ya asili apokei mambo ya rohoni. Anamaanisha nini? Yule mtu ambaye anatafsiri Biblia katika namna ya mwili hataweza kupokea vile vitu vya rohoni. Ndio maana tumeona kwamba roho inahusika na ulimwengu wa nini? Wa roho. Nafsi inahusika na ulimwengu wa nini? Wa ufahamu au akili. Alafu mwili unahusika na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ukitaka kupika chakula kwa kutumia roho yako utakaa sana, kwa sababu chakula ni physical, ni kitu cha ulimwengu wa mwili. Kinakutaka, ukitaka hii Biblia nianze kunena kwa lugha hii itoke hapa, nakuwa na sijatumia ufahamu vizuri. Maana kwa sababu katika ulimwengu wa mwili naishika na beba. Haleluya. Kwa hiyo usije uka confuse kitu cha ulimwengu wa roho ukakileta kwenye nafsi, kwenye cha nafsi ukapeleka kwenye mwili, cha mwili ukarudisha wapi? Uta confuse, utachanganyikiwa, utachanganya, utachanganya. Haleluya. Tuko sawa sawa? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo wewe ni roho, una nafsi, alafu una mwili.